Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amekagua flyover ya Chang'ombe Makutano, mradi ambao utatumika na awamu ya pili ya mabasi yaendayo kasi, yani BRT2. Ameiagiza wakala wa barabara nchini TANROADS na wakandarasi kuhakikisha wanakamilisha mradi huo kufikia tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2022 ili magari yaanze kupita na kupunguza msongamano, ambapo kwa sasa mradi huo wa BRT2 umefikia asilimia 47 na madaraja ni asilimia 62, huku jumla ya mradi ikiwa ni shilingi bilioni 217.
Madhumuni makubwa ya ziara yangu ni kuhakikisha kwamba ninawasukuma wakandarasi ili kazi hii imalizike haraka iwezekanavyo. Kama mnavyojua, alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba mradi huu unaharimu takriban shilingi bilioni 217, na nia kubwa ya mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Hatua tuliofikia leo ni mzuri, lakini ninalotaka kuelekeza la msingi hapa tulipo, daraja hili hapa pana madaraja mawili, daraja moja hili na jingine litakuwa kule. Ile kule bado ndio nguzo zimeanza, lakini kazi hainaendelea. Lakini hili tunategemea litamalizika baada ya miezi mitatu, yaani mwisho tarehe 30 Mei daraja hili litakuwa limemalizika. Na nimeelekeza TANROADS na wakandarasi mara litapomalizika daraja hili tuweze kulifungua ili wananchi sasa waweze kufaidika, ili msongamano unaoendelea kwa kiasi kikubwa uweze kupungua. Na tukifanya hivyo, wananchi hawa wa Tanzania wataanza kuona faida kubwa ya kujenga hizi flyovers. Hilo ndio la kwanza. La pili, kama kawaida kazi inaendelea. Ninaelekeza tena mkandarasi anafanya kazi mzuri pamoja na TANROADS wahakikishe kwamba value for money tunaiweka hapa tunaipata. Thamani ya pesa tunaweka mradi kwenye mradi huu tunaipata, na tutaipata tu kama tutamsimamia mkandarasi ipasavyo. Nimefarajika sana na consultant anafanya kazi mzuri na mkandarasi anafanya kazi mzuri. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja na tumsimamie mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa viwango tulivyokubaliana. Niwahakikishie wananchi wa Tanzania na wakazi wa Dar es Salaam, tarehe 28 au tarehe tuseme tarehe 30 Mei mwaka huu, eneo hili au daraja hili tulilosimama, magari yataanza kupita rasmi kama juzi tulivyopitisha kule, na hapa ataanza kupitisha rasmi. Na tunafanya nia hiyo ili kupunguza msongamano. Hatuwezi kukaa mpaka madaraja yote mawili yamalizike ndio tufungue, wakati wananchi wetu wanapata tabu. Ukiangalia magari yalivyokaa kule sasa hivi ni mengi sana. Sasa tukifungua hili, tunaamini kabisa kwa kiasi kikubwa msongamano utaanza kupumzika, utaanza kupungua kwenye eneo hili. Hatutofanya hapa tu, lakini tutafanya pia na kule kwenye Kilwa Road. Yote yaliyokamilika tunafungua mara moja, wananchi wanaanza kutumia. Hilo ni muhimu sana.
Maendeleo kwa ujumla ya mradi wote wa BRT2 tumeshafika asilimia 47, na daraja kama daraja ambayo tunayajenga haya yameshafika asilimia 62, hili pamoja na la kule TIA. Kwa hiyo tunategemea madaraja kama haya yatakamilika mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo hata wakati tunajenga barabara za kule chini, magari yatakuwa yanapita huku juu. Na mradi kama mradi wote utakamilika mwezi wa 3 mwakani. Kwa hiyo BRT itaanza, BRT2, mabasi ya BRT ambayo iko connected na BRT1 yataanza kutumia pia BRT2 wakati kufikia Machi 2023. Kwa ujumla gharama ya huu mradi ni bilioni 217. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri, umechelewa kidogo lakini tutakamilisha mwezi wa 3 mwakani. Ushirikishwaji ni mzuri. Watanzania asilimia zaidi ya 90 wanafanya kazi kwenye mradi huu. Ni wachache sana wanaofanya ambao ni wageni. Wageni ni mkandarasi wa China, wale wa viongozi tu, lakini wataalamu, mainjinia, mafundi na wafanyakazi wengine wanashiriki vizuri kwenye mradi huu, na ndio sera ya serikali. Watanzania washiriki, wale wenye uwezo ambao wataalamu wanapatikana hapa, basi ni hao lazima wafanye kazi humu, sio kutafuta wataalamu kutoka nje ambao na Tanzania wanapatikana. Mradi huu ulianza mwaka 2018, ulitakiwa ukamilike baada ya miaka mitatu. Kwa hiyo ulikuwa ukamilike 2021 mwaka jana mwezi wa 10, lakini ulichelewa kwa sababu mbalimbali ambazo pamoja zingine za kimkandarasi, lakini na nyingine za kitaalamu ambazo tulisha resolve na kuziona kwamba zilikuwa sahihi na mradi ukaweza kuongezwa muda. In fact ulichelewa kwa asilimia kama umechelewa kwa asilimia kama 70 na imeongezwa juhudi ili uweze kukamilika Sasa mwakani, yani kuna nyongeza ya karibia mwaka na nusu. Kwa maana hiyo ulikuwa ukamilike 2021, mwishoni mwa 2021, sasa utakamilika 2023. Kuhusu unakotokea huu mradi umeungana, unatokea kuanzia pale Magomeni. Hii Kawawa Road, hii ni Kawawa, inatoka Magomeni inakuja inaenda mpaka Chang'ombe, inaunganisha hiyo Keko yote mpaka pale Jitegemee, na inaunganisha na ile barabara nyingine ya Kilwa inaenda mpaka inakuja kuungana na hii ya Kariakoo hapo na Msimbazi, na ile nyingine inaenda mpaka inaungana na pale Jiji pale. Kwa hiyo zote zina connect na ile nani BRT ya kwanza, kuhakikisha kwamba haziwi tofauti tofauti, inakuwa ni BRT ambayo iko connected. Na hapo inaenda mpaka Mbagala kule mwisho kabisa, kule Mbagala mwisho. Na kule tunategemea Mheshimiwa Rais wakati anazindua mradi huu, anavyozindua, ilikuwa mwezi wa 12, alielekeza kwamba tusogeze mpaka kule mbele angalau Vikindu. Kwa ile nayo baadaye tunafanya mpango ili isogee mpaka Vikindu, kwa sababu kule nako kuna watu wengi. Kwa hiyo ndio connection ya mradi ilivyokaa.